Jambo dogo kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa.
Ndipo anamwambia kamuite mtu mmoja anaitwa Simoni Petero, mkurugenzi wa uwakili wa kanisa la mitume, aje akupa ya kupasayo kutenda.
Utukuzwe Mungu Bwana wa
Kwa nini Mungu anataka kuwe na kanuni bora za kutoa na matoleo yapelekwe sehemu sahihi yakiwa kamili? Angalia fungu la 12, 13. Fungu la 13 anasema ujihadhari unapofanya ibada ya matoleo, ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa kila mahali upaonapo. Hii ndio ilikuwa tatizo la Kornelio. Lakini ahesabiwi hatia juu ya jambo hili kwa sababu yeye alitoa kama Mungu, kama moyo wake ulivyomsukuma, na aliwaona wenye shida ni watu wanaotakiwa kuwasaidia. Ila mfumo wa ibada ya matoleo, Mungu anamuelezea Simoni, yule malaika anamwambia Simoni wa namna gani? Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa safira, kwamba mmetenda dhambi katika nuru kubwa na wakafa. Sasa ni huyo huyo Kornelio anaambiwa aende kwa Simoni. Maandiko yanasema yule malaika aliyesema naye katika fungu la 7, akiisha kuondoka, Kornelio akaita watu wawili watumishi wa nyumbani mwake na askari mmoja, mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima. Akachagua watu watatu. Watu wawili amewapa maagizo, amewapa na ulinzi wa askari waende mpaka Yafa. Katika fungu la 8, na alipokwisha kuwaeleza mambo yote akawatuma kwenda Yafa. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, Petero alipanda darini kwenda kuomba yapata saa 6 ya mchana. Sasa angalia matukio haya. Kornelio ametuma watu na Yafa ni mbali, na watu wanapokaribia mjini ambao ndimo Petro anaishi, Petro naye anaishi akaombe, anaishi msukumo wa kwenda kuomba. Petro anaondoka kwenda kwenye maombi, anapanda chumba cha juu, na Biblia inasema katika fungu la 10, akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Tuzungumze kidogo, hiyo ni njaa ya namna gani jamani? Halo, hiyo ni njaa ya namna gani? Yaani unaumwa njaa mpaka unazimia. Huyu Petro akazimia. Hii ilikuwa kwa asili sio njaa. Hii ilikuwa ni maandalizi ambayo Mungu anayafanya kwa Petro. Maana wale wageni waliotumwa wanaokuja kumtafuta wameishafika Yafa. Kama Petro angelikuwa Mwanza na anakaa Nyegezi na wao wanatoka Musoma, walikwisha shuka Nyamuongora na wamechukua tayari Bolt, wameanza safari ya kuja Nyegezi. Petro naye amepanda gorofani kuomba, huko akazimia. Na alipokuwa amezimia, katika fungu la 11, akaona mbingu zinafunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwemo aina zote za wanyama wenye miguu minne au watambao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Ana njaa. Lakini Petro akasema, asha Bwana, maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokelewa tena mbinguni. Sasa wanaokula vile vilivyo najisi hutumia mafungu haya kuhalalisha na kutangazia mkutano huu wa Nyegezi pamoja na wale mnaotutazama na kutusikiliza katika mtandao wa kijamii. Usihalalishe ulaji wa vitu najisi kwa mafungu haya. Haya mafungu hayana uhusiano na vitu vilivyo najisi, yana uhusiano na kazi ambayo Petro anaandaliwa kwenda kuifanya. Na maandiko yanasema katika fungu la 17, hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake ni nini maono haya aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuulizia nyumba ya Simoni wakasimama mbele ya mlango. Sasa angalia matukio. Mungu anataka Petro aende kwa Kornelio amsaidie namna ya kutoa kwa uaminifu na kwa utaratibu Mungu aliyoweka. Petro hayuko tayari kwenda kwa mtu ambaye sio Myahudi, maana anawaita ni najis, kama marafiki zetu wa mama mdogo wanavyotuita makafiri. Sasa wakati anawaza yale maono yaliyomjia ya wanyama najis, na hawa watu wamefika nyumbani na yeye maono yameisha, anayatafakari sasa. Katika fungu la 18 anasema, wakaita wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humu? Sasa wako kwenye nyumba ambayo Simoni yumo, yeye yuko gorofani, anawaza yale maono. Na nilifundisha jana kwamba ibada ya matoleo ipo katika ofisi ya Roho Mtakatifu, na hapa kinachoshughulikiwa ni matoleo. Sasa angalia fungu la 20, fungu la 19. Liangalia vizuri fungu la 19. Matendo ya Mitume 10:19. Na Petro alipokuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta. Tutulie kidogo na tuzungumze. Nani sasa anayezungumza na Petro? Nauliza, nani anayezungumza na Petro? Kwa hiyo ibada ya matoleo nani anaisimamia? Na amemchagua Petro kama mkurugenzi wa kwanza wa uwakili. Roho Mtakatifu akamwambia Petro, wako watu watatu wanakutafuta. Fungu la 20 akamwagiza, basi ondoka, ushuke, ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. Haleluya. Hebu tulipokuwa tunasoma, nani aliwatuma? Acha maana ya sasa. Walipokuwa wanatoka Kaisaria Filipo, nani aliwatuma? Si ulikuwa unasoma Biblia? Nani aliwatuma? Nani aliwachagua? Kama hamjibu, tutarudi kwenye Biblia kusoma. Turudi kwenye Biblia mpaka tujue nani amewatuma. Malaika anamwambia Kornelio katika fungu la 5, basi sasa Peleka watu Yafa ukamuite Simoni aitwaye Petero. Yeye ni mgeni katika nyumba ya mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Na yule malaika naye akisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wa nyumbani mwake na askari mmoja, mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Swali nauliza tena, nani aliwatuma? Semeni kwa sauti. Sisi tumesoma. Nani amewatuma? Aliyewachagua, waliyemwona na wachagua ni nani? Kornelio. Usifikiri mno. Wewe chukua andiko kama lilivyoandikwa. Aliyewachagua Kornelio. Na aliambiwa awatume waende Yafa. Na amewaeleza mambo yote, amewatuma. Sasa fungu lile la 20, fungu lile la 20, angalia fungu la 20. Roho Mtakatifu anamwambia Petero, shuka, kuna watu watatu wanakutafuta. Fungu la 19. Na Petero akiwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta. Fungu la 20. Basi ondoka, ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. Haya. Sasa nyinyi ni wasomaji wa Biblia. Nani alisimamia? Sasa ngoja niwasaidie kujibu. Nani aliwasaidia kusimamia uchaguzi wa hao watu watatu? Roho Mtakatifu. Kwa asili nani aliwatuma? Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ibada ya matoleo nani anaisimamia? Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ndiye aliyeona mapungufu yaliyo katika matoleo ya nani? Ya Kornelio. Lakini kwa Kornelio alitenda kulingana na nuru aliyokuwa nayo. Hakuhesabiwa dhambi, ila alihesabiwa kama mcha Mungu. Na kama mcha Mungu, Mungu akataka arekebishe mambo yaliyopungua, na akasimamia utumaji wa watu. Na walipoondoka, Roho Mtakatifu akaenda kwa Petro na akasimamia maandalizi ya Petro kuwakubali, maana hawa ni watu wa mataifa. Akamletea kwanza maono ya wanyama najisi. Petro akasema sijawahi kula kitu. Roho akamwambia, ile sauti ikamwambia, vilivyotakaswa na Mungu wewe usivite nini? Najisi. Sasa hii ilikuwa sio vyakula hasa, ilikuwa ni wanadamu ambao Yesu amewakomboa kwa damu yake. Una ruhusa ya kuwaita nini? Najisi. Na alipomaliza kumwandaa, akaona Petro bado ni mgumu, akaja mwenyewe akamwambia, hey, dogo, shuka, kuna watu watatu wanakutafuta, ni mimi niliyewatuma, usione mashaka. Ndipo na Petro akashuka kwenda kuwaona. Na angalia sasa fungu la 21. Petro akawashukia wale watu akanena, mimi ndiye mnaye mtafuta, mmekuja kwa sababu gani? Wakasema, Kornelio akida, mtu mwenye haki, mcha Mungu, aliye na sifa njema katika taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika kutuma watu kwako, uende nyumbani kwake apate kusikiliza maneno kwako. Akawakaribisha wawe wageni wake. Huyu sio Petro wa zamani. Petro wa zamani angeliwaambia kaeni nje, nyinyi sio Wayahudi. Sasa ameshaonywa usimuite mtu nini? Najisi. Na akafuatana nao sawa na Roho Mtakatifu aliyomweleza. Na fungu lile la 24 anasema siku ya pili yake akaingia Kaisaria, na Kornelio alikuwa akiwangojea, ali amekusanya jamaa zake na rafiki zake.
Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka kumlaki, akamwangukia mguuni, akamsujudia. Lakini Petro akamuinua akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu. Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika, akawaambia, angalia sasa fungu lile la 28, ndipo anaeleza tafsiri ya ile ndoto. Akawaambia, nyinyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu wa taifa lingine wala kumwendea, lakini Mungu amenionya nisimuite mtu awaye yote mchafu wala najisi. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri tumeijua, hatujaijua sasa. Kwa wale mnaokula kambale mamba, mnakula vicheche, sijui gogogo, mshunu na kulegea. Alafu mnatumia mafungu haya kwamba na lingine liko kwenye Warumi, kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, ukikila kwa kuomba, we toka hapa na kusoma mafungu mchanganyiko. Sichanganye mafungu. Kama kila kitu kinafaa kuliwa, kula watoto wako ili mradi uombe halafu mle. Kama uwezi ukala mtoto wako maana unataka kutumia akili, hivyo hivyo ujue fungu halina maana yake. Petro analielezea lile fungu la usiviite vilivyotakaswa na Bwana kuwa nini? Najisi. Lilikuwa na maana ya utume aliyokuwa anakwenda kuufanya, na anasema Mungu amenionya nisimuite mtu awaye yote mchafu au najisi. Alafu Petro akaingia na fungu la 30 anasema, Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo. Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu. Basi tuma watu kwenda Yafa, umuite mtu aitwaye Simoni, umuite Simoni aitwaye Petro, anakaa katika nyumba ya Simoni mtengeneza ngozi karibu na pwani, naye akija atasema nawe. Mara nikatuma watu kwako, nawe umefanya vyema kuja kwangu. Basi sasa sisi sote tuko hapa mbele za Mungu tupate kuyasikiliza maneno yote yaliyoamriwa na Bwana. Haleluya. Sasa hapa Bwana anaeleza, na Petro akafumbua kinywa akaanza kuwafundisha. Na katika kufundisha, alipokuwa anafundisha na wale watu wakiendelea kusikia yale maneno katika fungu la 44, anasema Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuwa pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina la Bwana Yesu. Ndipo wakamsihi zaidi kukaa siku kadhaa wa kadhaa. Kwa hiyo msimamizi wa ibada ya matoleo amejidhihirisha rasmi kwamba ni Roho Mtakatifu, na amemsaidia Kornelio sasa si tu kuwa mtoaji, Lakini amemsaidia kuwa mtoaji na anayejua na kanuni bora za kumtolea Bwana. Na amefanya hivyo kwa kumtuma Petero, na amemwandaa Petero ili asiende kuwa mbishi. Na ndivyo Mungu anavyofanya inapokuja ibada ya matoleo. Nataka sasa tutembee wote katika ibada ya matoleo. Amemwandaa Kornelio, amemwandaa Petero, amempelekea Kornelio tafsiri sahihi. Yaani Roho Mtakatifu amesimamia tafsiri sahihi ya namna ya kutoa. Si Petero tu aliyeandaliwa. Katika Biblia yote, kila mtoaji mwaminifu Bwana alimwandaa. Alimwandaa. Kornelio alikuwa anatoa, lakini utoaji wake hauna uhusiano na kafara ya Bwana wetu Yesu Kristo. Petro alipokwenda kwake, alianza kumueleza umuhimu wa kafara na connection kati ya kafara ya Bwana wetu Yesu Kristo inavyooana na ibada ya matoleo. Sasa niruhusuni niwape tafsiri ya ibada ya matoleo. Baada ya kuona anayesimamia ni nani, sasa twende kwenye tafsiri. Unapotoa zaka na sadaka, ni nini hasa ambacho huwa unakiri? Nenda Mwanzo 28. Nenda Mwanzo 28. Ila sura ya 28. Hapa kuna mtu anaitwa Yakobo, na Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kwa tutachukua tu mzee mmoja wa imani awe kielelezo kizuri cha kutuleta kwenye ufahamu wa ibada ya matoleo. Tutamchukua Yakobo. Ibrahimu alitoa zaka akampa Melkizedeki, lakini nataka tumchukue Yakobo leo, tujikite kwenye maana ya ibada ya matoleo. Yakobo alikuwa kwa asili ametenda dhambi, na aliyesababisha atende dhambi ni mama yake. Na naongea na kanisa na washiriki wa kanisa, nataka muelewe kwamba Mungu ana kanuni. Sasa Yakobo akawa ameiba uzawa wa ndugu yake Esau, na ameiba ule mbaraka. Na Esau akawa na mpango wa kumuua, na mama yake ambaye naye alikuwa na kauli mbili akaja kwa Yakobo akasema, ndugu yako anataka kukuua, nenda kwa kaka yangu anaitwa Laban, ukakae huko kwa muda mchache, hasira ya ndugu yako ikiisha nitakujia. Kauli namba moja hiyo ya mama Rebeka. Rebeka huyo huyo akaenda kwa Isaka. Akaja kwa Isaka mume wake akamwambia, sina furaha na wake wa Esau, wana hawa wa hapa hapa, sina furaha nao. Kama Yakobo atatua mke katika hawa wa Kanani hawa, sina furaha nao. Aende kwa ndugu yangu Labani akatoe mke huko. Swali langu, kuna mama wa aina hiyo hapa? Nataka kutoa wito. Wamama jiandaeni.
Nauliza kaswali, kuna mama wa namna hiyo mwenye kauli mbili? Mbona mnatazamana? Nimeomba tu kama upo wewe nyosha tu mkono tukuombee, maana mbinguni uendi. Yaani wewe ni muongo wa kupindukia kanisani, na mabinti wengine hawataolewa kwa sababu ya uongo wako. Je, kuna mama wa namna hiyo anayesema mimi uongo nimeacha tangu leo? Nyosha tu mkono wako hapa, tutakuombea. Huyu uliye naye karibu hajui kama unasema uongo. Wewe kama unasema uongo mwenyewe, nyosha tu mkono. Mimi na mchungaji tutakupokea kwa siku ya leo. Mama yule anayejua ana tiketi ya uongo hapa kanisani ndiye namba moja, ndiye kinara wa kuchanganya kanisa. Simama utembee uje. Bwana akubariki unaposimama. Asante mama, simama uje. Ulikuwa unajikuna. Rebeka ana kauli mbili. Ukitaka kujua ana kauli mbili, nenda Mwanzo 27. Angalia fungu la 42. Rebeka akataarifiwa maneno ya Esau mwanawe mkubwa, akapeleka mtu kumwita Yakobo mwanawe mdogo, akamwambia, tazama, katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyo wake, maana anakukusudia kukuua. 43. Na sasa mwanangu, sikia sauti yangu, uondoke ukimbilie kwa Labani ndugu yangu huko Harani, ukae kwake siku chache, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke, hata ikuondokee ghadhabu ya ndugu yako, akasahau uliyomtenda, ndipo nitakapowapeleka watu. Kwa nini nifiwe na nyinyi nyote wawili siku moja? Sasa Rebeka, una wasiwasi gani? Wewe ndio ulimdanganya kijana, wewe ndio ulitengeneza ngozi ukamwekea akaenda kumdanganya baba. Si ni wewe Rebeka? Sasa unahangaika na nini? Si ni wewe Rebeka ulimchochea mpaka akaenda kudanganya? Haya, amemaliza sasa, amemaliza kwa kijana, ameenda kwa mme, ameenda kwa mme wake. Angalia fungu la 46. Mme wake anamwambiaje? Rebeka akamwambia Isaka, rohoni mwangu sina raha kwa sababu ya hao binti za Hethi. Kama Yakobo akitoa mke katika binti za Hethi, kama hawa binti za nchi, maisha yangu yatanifaa nini? Hapa amemwambia habari za Esau kutaka kumuua. Hapa amezungumzia nini? Ndoa ya Esau ameikataa. Hapa anasisitiza Yakobo aende akaoe nyumbani kwao. Lakini kwa Yakobo anamwambia uende huko, baada ya siku chache nitatuma watu kukuleta. Wewe mama Rebeka, wewe mama Rebeka Wanyegezi upo? Mama Rebeka Wanyegezi upo? Maana kanisa huwa linachanganyikiwa na wamama wa namna hii. Na kuna wachungaji wanashindwa kazi akiwa na mke wa namna hii. Akitoka kwenye baraza anamkuta mke wake kanga imefungiwa hapa, kanga ya mama wa shari. Anamuuliza, huko kanisani wamesema nini? Kwenye baraza mlisema nini? Na kama mchungaji naye ni kitwangio anasema kule kanisani tumeamua moja mbili, anasema we. Pastor narudi anatuma message, wazee tukutane. Nilikuwa najadiliana jambo hili na mke wangu, amenishauri kwamba tungelibadilisha. Toka hapa mchungaji uchwara. Unabadilisha maneno ya kanisa kwa ajili ya mke wako. Una kichwa kizuri. Na baraza kwa kumuonea huruma mchungaji wao ili ndoa isife wanabadili. Hakuna kubadili ajenda, kama inakufa ife kijulikane. Najua nyumba moja ambayo mama alikuwa anapiga baba.
Na wako hapa Nyegezi wanaopigwa na wake zao. Au Jumamosi hawatakupiga tena, maana mama anayepiga mme mikono itaoza. Kwa hiyo jipange kama ulikuwa unapiga mme wako. Na baba unayepigwa, najua unapigwa, ila uwezi ukasema. Wa baba wakipigwa huwa hawana pa kusemea. Hata dawati la jinsia unaendaje kusema mke wangu ananipiga? Unaanzaje? Na ukiona watu nazungumza neno hili wanacheka kichini chini, wanajua wa baba wanaopigwa. Na unaweza ukawa baba unapigwa alafu ukachaguliwa kuwa mzee wa kanisa. Ukisimama tu unasema watu wa Mungu, wanaangalia mke wako. Unaona mama amekasirika sana, tanikoma leo nyumbani. Sasa ili kunusuru wa baba, Jumamosi tuna kazi mbili kubwa. Imeongezeka hii ya pili. Ya kwanza, dawa zote ambazo wa baba wamenyweshwa Jumamosi mwisho. Wa baba oye. Na Jumamosi mama anayepiga baba mikono itaoza. Ndipo utaelewa. Unapiga kichwa cha familia. Una adabu. Kwa hiyo mama alikuwa anapiga mme. Alafu akishampiga anamkaba, anamwangusha chini. Alafu anapiga kelele, baba, mwanaume ananiua, ananiua. Anapiga nduru kabisa. Watu wanakuja wamekimbia, wanavunja na mlango, wanaingia ndani. Wakiingia ndani wanakuta baba ndio yuko chini, mama yuko juu. Na baba ili kuondoa hasira alikuwa analewa tu sasa. Sasa ndugu zake wakamwambia acha kulewa. Siku ile akaja mzima akulewa. Mama akasema, oh, umelewa tena. Akamkamata, akamyumbisha. Alipotaka kumtwanga chini, baba alikuwa akulewa, mama ndiye akawekwa chini. Baba alipiga akavunja mbavu mbili. Mama akalia. Mwisho wakasema watu huko kwenye jamii kwamba huyo mwanaume atakufa, twende tumsaidie. Wanapokuja wanakuta damu zinavuja. Kababa kanapiga kama muziki. Sasa kanisani ukikuta mama anapiga baba, hiyo familia ina mgogoro. Na mnavyonitazama mimi ninavyowaona huku, ninavuviwa kwamba wapiga waume wako hapa. Super mnyanyuo, mshindwe na kulegea. Sasa huyu mama ana maneno ya aina mbili. Kwa kijana akaoe, kwa kijana nenda ukae muda mchache, kwa mme akaoe. Mungu alikuwa anamuona, na kwa kuwa Mungu anataka kuestablish, kuanzisha kanuni za matoleo katika udhaifu huu wa hii familia, na kwa kuwa Yakobo amebeba tayari mbaraka wa Ibrahimu, yule baba katika Mwanzo 28 alikuwa amepofuka, akaenda na Yakobo akamuita katika Mwanzo 28 fungu la kwanza. Basi Yakobo akamuita, basi Isaka akamuita Yakobo, akambariki, akamwagiza, akamwambia, usitwae mke wa binti kwa binti wa binti za Kanaani. Ondoka, nenda Padani Aramu mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani ndugu wa mama yako. Mungu akubariki, akuzidishe, akuongeza, na uwe mkutano wa makabila. Akupe mbaraka wa Ibrahimu, wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako Mungu aliyompa Ibrahimu. Basi Isaka akampeleka Yakobo, akaenda Padani Aramu kwa Labani mwana wa Bethueli ndugu ya Rebeka. Kwa hiyo baba amembariki. Sasa hapo wazazi tunatoka na nini? Kama mtoto wako amekosea, usimlaani. Fanya kama huyu mzee. Mabinti zetu wengine wamekuwa makahaba wakishatoka nyumbani kwetu. Habari zinazotujia huko chuoni anakosoma ni za kusikitisha. Wazazi wengine mko hapa mnalia, Ila katika juma hili nitakuonyesha ni kwa nini yuko hivyo kijana wako na binti yako. Sasa una sababu ya kumlaani. Fanya kama Yakobo. Kama ni binti yako muite, mwambie naona unataka kwenda shule, nataka kwenda UDOM. Sasa nataka nikuombee. Muombee baraka na sio laana. Omba maneno ambayo Mungu atayatengeneza. Baba mmoja aliniita akaniambia, mchungaji, nimeshindwa. Binti yangu ni kahaba wa kupindukia. Hivi anakwenda shule hivi wala hafiki. Ilikuwa ni Majita huko. Breki ya kwanza itakuwa Musoma, atakaa siku kadhaa, atakwenda Mwanza, atakaa siku mpaka anafika. Utakuwa unapiga simu anakudanganya danganya tu. Sasa nimeshindwa, simutaki kabisa. Sasa mzazi anataka kukataa mtoto. Nikamwambia kosa la kwanza unakula zaka. Karekebishe mambo ya zaka, Mungu atunze familia. Lakini kosa la pili ni namna unavyotaka kutoa laana wakati wewe umepewa amri ya kubariki. Kwa hiyo muite binti yako. Binti akaja, nikasema tupige magoti na mzazi. Baba omba. Baba aliomba maombi mchanganyiko ya ovyo, maana ana hasira ya ndani. Na mimi nikaomba kwamba Mungu mbariki, mbariki sana huyo binti, mbariki sana. Anapokwenda shule, zidisha uelewa wake, mfanye kuwa kinara, mfanye kuwa imara shuleni, na afike, asifanye kituo Musoma wala Bunda wala Mwanza, apande gari la moja kwa moja mpaka Dodoma. Nimesikia anafanya umaraya maraya huko. Sasa rasmi vifaa vyote vya umaraya nimevifunga kwa kufuli la Yesu Kristo, na funguo nimekukabidhi wewe baba. Akicheza tu na umalaya, funguo unazo wewe, ndio milele. Binti alikuwa wakati baba anaomba yuko anageuka geuka. Sasa alikuwa ageuki, yuko kimya. Nikarudia, leo funguo hizi zinabaki nyumbani, zinabaki mikononi mwa Mungu. Siku akikubaliana pafunguliwe, patafunguliwa jumla, na atakachokutana nacho atajua yeye mwenyewe. Aende arudi salama, mpaka siku huyu mzazi kanisani akiulizwa nani mwenye funguo ili binti huyu akaolewe, mzazi aseme ninatoa rasmi hizo funguo. Sasa ndipo funguo binti atatembea nazo kumpa anayetaka, katika jina la Yesu, amina. Ninaposema amina, namkuta binti amekodoa, analia, anauliza mchungaji, kwa hiyo funguo amebaki nazo Mungu.
Bwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Wetu lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analo.
Anasema huyu yani hii ajali nayo bana, yani haijatenda haki. Hii ajali ingemuondoa kabisa. Baba sasa amepona. Umepona. Alikuwa na wai. Hizi ndoa zina mgogoro. Anzisha kesi tukashinda. Wakakupa muitasari ulete ukule na muitasari mliopewa. Nusu saa zikufika, muitasari ilishaletwa na baraza lote lake liko hapo. Nikawaambia sasa sikia, wameweka mawe yamepakwa chokaa. Nilipoingia kwa kanisa ni zuri, yani hata mbele, yani ni kanisa bora, lina madirisha yani unasukuma tu dirisha la kisasa, wameweka kila kitu kiko vizuri na viti. Na nikakuta baraza lote la kijiji liko hapo. Alafu napofika wanasema baba mchungaji, njoo uangalie ili na sisi tuweze kuepuka kifo hiki. Nikaingia nikatazama, moyoni ninasema Mungu wewe ni hatari. Alafu baadaye nikagundua hatuwezi kusali kanisani kwa sababu idadi ya watu ni kama kijiji chote kiko hapo kinasubiri hatima ya mwenyekiti wao. Nikatangaza kwamba, nikasema tutakuwa na mahubiri, nikiyamaliza nitasema kama mtakufa leo au kesho. Kimya! Matoleo yana connection na Mungu. Na ninapomaliza ibada nikatangaza kwamba mwenyekiti, Bwana amekusamehe. Mkutano ukapiga vigeregere. Alafu nikasema natoa wito, tunataka sasa wanaotaka kuwa wasabato, wanaotaka kusali, na tutakuwa na ubatizo leo. Tulitengeneza siku hiyo makanisa haya. Niliingia nilikuwa peke yangu kwenye maji mpaka nikachoka. Nikamwambia mtu piga simu kwa fulani aje na kwa fulani aje, maana ubatizo kwenye mto siyawezi. Watu wameng'ang'ana, wanasema huku ndiko kuna uzima. Na kulikuwa na kanisa moja la Pentecost liko pembeni hapo, yenyewe mchungaji aliwaambia washiriki wale wasitoke ndani, maana wasabato watawazoa. Nilipokuwa naenda kubatiza nikapita hapo nikasema, nyinyi kama mnanielewa, kanyaga mlango, toka nje mkabatizwe, au sivyo Bwana atafanya kitu. Mlango kakanyagwa, wakaisha, tukawabatiza. Na cha kucheza na Mungu. Mungu anasema nyumba hii ndipo pana lango la mambo yako ya kiroho kuanza safari. Na Yakobo Aliyetoa tafsiri baadaye atatoa nini maana ya tafsiri yake. Nataka jioni ya leo tukomee hapo, twende tunajua tu kwamba hapa Nyegezi SDA Church ndipo nyumba ya Mungu, ndipo lango la mbinguni, ndipo mambo yake ya kiroho yanapoanzia. Na ibada ya matoleo ina uhusiano na hayo mambo manne: nyumba ya Mungu, utukufu wa Mungu, lango la mbinguni na jina lake. Na ndio maana Yakobo ukienda Mwanzo 28 22 anasema ataleta zaka, lakini leo siendi huko, nataka tu ukomee hapo, ujue ya kwamba hapa tulipo ndipo mambo yetu yalipo, wala usihofu. Hawa washiriki unaowaona hawa ndio ndugu zako mnaosafiri nao kwenda kwenye mji wa Mungu. Muwe waaminifu. Kama ulikuwa unacheza na matoleo, komea hapo kabla hajakufanya kitu kibaya. Mungu huwa ana huruma, anasema chagua uzima uwe hai wewe na uzao wako. Na wapendekezea leo ya kwamba Mungu akubariki, Mungu akutie moyo. Ni wangapi wanasema, mchungaji, zaka yangu na sadaka yangu kama mshiriki wa Nyegezi nitaileta nyumbani mwa Bwana? Simama kwa miguu yako miwili. Bwana akubariki, Bwana akubariki, Bwana akubariki, Bwana akubariki, Bwana akubariki. Ibada yetu inaendelea. Asubuhi tunajifunza Mungu ni nani na anajifunuaje. Na leo tulijifunza alivyojifunua kwa Yakobo, kwa Ibrahimu na alivyokuja kwake. Tunakwenda na mambo mawili haya ili yule tunayempelekea matoleo tumtambue, na namna ya kutoa matoleo kwa uaminifu tujue. Ukiona nimekomea hapa, nimeacha tafsiri ambayo Yesu Kristo atakuja kuitoa ya hii ndoto, ili kutufinyanga kwenye ukweli ambao Bwana anatamani tuujue. Bwana akusaidie, Bwana anisaidie kufanya maamuzi imara na ya kudumu kwa ajili ya mustakabali wa maisha yetu ya kiroho. Baba, wana na binti zako wamesimama kwa sababu wamesikia sauti yako. Wanatamani kuwa watoto wako, wanatamani kuja nyumbani mwako, wanatamani kuendelea kuwa watoaji wazuri, kuwa washiriki wazuri wa kushiriki mambo ya kiroho katika ibada ya matoleo. Nami nakuja mbele zako jioni ya leo kumleta mtu mmoja mmoja katika kiti chako cha enzi, pamoja na makosa mengi ambayo watu wako wamefanya katika maisha yao, lakini leo kwa kuwa wamesikia sauti yako, wakasimama kwa hiari yao, ndani ya nafsi yao, ndani ya nafsi zao, nenda kapande chemichemi ya roho wako, chemichemi itakayowasukuma kwa hiari yao wenyewe kuanza kuwa waaminifu na kuendelea. Ulibariki kanisa la Nyegezi, uwabariki wazee, ubariki kabineti nzima. Tunapouchuchumilia msalaba wa Kalvari, endelea kujifunua kwetu. Kesho tunaingia kwenye hatua ya juu, tafsiri ya zaka na sadaka katika mambo ya kiroho ambayo Biblia itaitoa na Bwana wetu Yesu Kristo atatupa tafsiri ya ndoto ya Yakobo. Tunawaalika waumini hawa kesho walete kwa wingi wao, wapate tafsiri ya kwa nini wanatoa zaka na sadaka. Tembea nasi.